Alhamdulillahi nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Na Muislam, tunaingia moja kwa moja katika mada yetu ya leo ambayo tumeandaa. Mada ambayo tumeandaa leo inasema almarhalatu athalitha, marhalatu ma ba'da alilaj. Maki njia nyingine ya tatu ambayo tumeizungumza ni njia baada ya kumsomea mgonjwa. Tunasema kama tiba kuna njia tatu. Kabla haujamsomea mgonjwa tumeizungumza. Njia ya pili ni kumsomea mgonjwa zile ayati ruqya unamsomea, eh? Alafu ya tatu ni baada ya kumsomea mgonjwa. Sasa hii baada ya kumsomea mgonjwa ndio tunataka tuizungumzie leo, kila mmoja aijue. Baada ya mgonjwa umemsomea, Allah kamletea shifa, ili yale mashetani yasimrudii, au yale mauchawi, kijicho ukatendewa au uchawi ukatumiwa ukampata, usimpati tena, au kijicho kimempata kisimpati tena, atafanyaje? Atavaa hirizi? Hapana. Ategemee kinga jini? Hapana. Mvuja? Hapana. Machanjo? Hapana. Ni shirki hiyo. Sikiliza vile utajishika ili shetani asikurejee tena kuleta matatizo. Shetani asikurejee tena kukuletea matatizo. Sikiliza haya. Wa hadhihi marhalatu harijan lianna aljinniya fiha maaradu lirujui aljinni lahu maratan ukhra walidha yajibu an ta'muruhu bil atiya. Anasema kwamba hii njia ni